Mtazamaji wa Kaskazini Mix, je, unajua ni kitu gani Alikiba amekizungumza leo wakati wanatambulisha ngoma aliyofanya na Aslay? Kwa updates kamili endelea kubaki na Kaskazini Mix, lakini kumbuka kwamba hichi ambacho nakizungumza hapa full story iko YouTube, unaweza kutembelea pale kuhakikisha kwamba unapata full update ambazo zimeweza kutokea kwa siku hii hapa ya leo. Ibana mtazamaji wa Kaskazini, mambo vipi? I hope uko poa, ndio maana pia unaitazama Kaskazini, au sio? Nikushukuru sana kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Ingia tu pale YouTube, andika Kaskazini Mix, na ukisha subscribe kwa pembeni kuna kengele itakuja pale, alafu ukibonyeza ile kengele utakuwa tayari ushaweza ku turn on notification, utakuwa wa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix. Cha msingi na cha sekondari ni kuendelea pia kutembelea kwenye social network zetu kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Vile vile pia usisahau kutufollow ili uendelee kupata pia story nyingi sana ambazo zinakuwa zinatokea hapa Kaskazini Mix. Bana, karibu sana kwenye update na Triple D President babake na Claray kama Cow is the real voice. Niko hapo kuhakikisha kwamba nakupa kile ambacho kinaendelea kwenye swala zima la burudani kwa siku ya leo. Bana, leo ilikuwa ni siku ambayo Aslay pamoja na Alikiba walikuwa wanatambulisha ngoma yao ambayo inatambulika kwa jina la Bembea, au sio bana? So leo kuna mambo mengi sana ameweza kuzungumzwa wakati leo anatambulisha track hiyo hapo, na wakati anatambulisha ngoma Alikiba kuna maneno pia ambayo aliweza kuyazungumza, na kama ulivyokuwa unajua kuna tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na Alikiba kwamba mahusiano yao kama design kama yamelegalega hivi, lakini pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuwajibu watu ambao walikuwa wanahisi kwamba mahusiano yake yeye pamoja na mpenzi wake hayako sawa, na Alikiba alisema kwamba ametangaza kwamba yeye sasa hivi yuko na familia yake kama kawaida, lakini pia anasema wapo safi kabisa. Vile vile pia ameweza kusema kwamba mtoto wao anaendelea vizuri, si ndio? Lakini vile vile pia tulipata nafasi ya kuweza kujua vitu ambavyo Alikiba anavizingatia kabla hajafanya collab na msanii yoyote, na wakati pia aliweza kuulizwa moja kati ya swali kuhusiana na collab ambayo amefanya na Aslay, Alikiba aliweza kujibu na kusema kwamba yeye anapoamua kufanya collab na msanii mwenzake huwa haangalii pesa katika kufanya kazi, lakini pia mtu bali anaangalia muziki mzuri na kazi nzuri. Alisema kwamba pia anaamini Aslay ni msanii mzuri na vile vile pia ana mashabiki wengi sana, na akaona sio vibaya kuweza kufanya naye kazi kwani muziki wake pia ni mzuri. Hayo ni maneno ambayo pia Alikiba aliweza kuyazungumza katika ile interview ambayo ilifanyika siku ya leo. Lakini pia Aslay ni moja kati ya watu pia ambao waliweza kuzungumza katika interview hiyo. Vile vile pia aliweza kuzungumzia kuhusiana pia na kile ambacho aliweza kukifanya mpaka kuamua kumweka Alikiba kwenye ngoma yake mpya hii ambayo inajulikana kwa jina la Bembea, si ndio? Lakini Alikiba, kitu ambacho ulikuwa ukijua kwamba Aslay ni mshabiki mkubwa kabisa wa Alikiba, kwa sababu pia aliweza kufunguka toka yuko nyumbani, yani kipindi hajaingia kwenye muziki alikuwa anamshabikia sana msanii huyu Alikiba. Lakini pia alisema kwamba yeye ndiye alianza kuandika verse yake, na akasema kwamba lazima pia amsikilizishe bosi wake ambaye ndo manager Chambuso. Baada ya manager Chambuso kuweza kusikiliza, alisisitiza kwamba Kiba inabidi pia atafutwe ili aweze kufanya kitu katika ngoma hii hapa ambayo ameweza kushirikiana na Aslay. Vile vile pia Aslay alisema kwamba aliogopa sana kufanya kazi na msanii mkubwa, lakini pia aliamua kufanya juhudi zake katika muziki wake na kuhakikisha kwamba anaweza kufanya kazi nzuri na ambayo pia imeweza kutoka. Na kama ulikuwa hujui kwamba ngoma hii hapa ya Aslay pamoja na Alikiba, Alikiba akiwa ameshirikishwa kwenye ngoma hii hapa inaitwa Bembea. Hii ngoma tayari ishaweza kuingia kwenye trend. Inaonekana jinsi gani ambavyo mashabiki walikuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kusikiza kolabo ya Alikiba pamoja na Aslay, kuweza kuona pia muziki mzuri ambao umeweza kufanyika katika kolabo hiyo kubwa sana ambayo imeweza kutokea kwa siku ya leo hapa nchini Tanzania, Bongo, Dar es Salaam, au vipi bana? Hizo ndo update ambayo tumekupatia kupitia Kaskazini Mix. Shukrani sana kwa ambao ulikuwa unaendelea kuisikiliza Kaskazini Mix na kuitazama pia. Asante sana pia kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Shukrani pia kwa ambao unatutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Asante sana pia kwa ambaye tayari kama kuna mwanao, kuna mshikaji wako ambaye hajafanya hivyo, unaweza pia kumsanua, mwambie kwamba Kaskazini Mix ndio kituo bora kabisa cha matangazo hapa Tanzania kupitia zile TV za online. Usisepe mwanangu.